Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, kote huko tunapatikana leo ikiwa ni siku maalum ya Jumapili, lakini kesho klabu ya Simba ndio siku ambayo wanaenda kuwatangaza wachezaji ambao watakaoachwa katika klabu hiyo ya Simba. Mchezaji gani na gani ambaye wataachwa kuelekea siku ya kesho ambayo ni Jumatatu. Uongozi wa Simba umetoa taarifa kwa maana kwamba wachezaji hao watakaoenda kuachwa kuto kutumika katika msimu unaofuata, msimu wa 24 25, huku mwekezaji Mo Dewji bado akiendelea kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri katika msimu unaofuata. Na mpaka hivi sasa Mo Dewji bado akiendelea kufanya zile sajili zilizokuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameshaweza kufanya sajili mbalimbali ambazo sajili hizo nilikuwa ni ripoti ya kocha ambaye kaimu kocha ambaye aliyeweza kukaimu nafasi hiyo ya ukocha Juma Ramadhan Mgunda amesema kwamba aliandika ripoti kwa maana kwamba ukikitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unaona kabisa ni sehemu gani na sehemu gani kumekuwa na udhaifu mkubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko. Na Mo akasema hii ripoti nitaenda kuifanyia kazi na atajaribu kuwasajili wachezaji ambao wanaohitajika kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini program ya hivi sasa ni kuhitaji kuwapata wachezaji wenye umri mdogo kuanzia miaka 28 mpaka 27, kuanzia miaka 25 mpaka 28. Hawa wachezaji ndio ambao wanaohitajika kwa hivi sasa kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuhitaji kukaa wachezaji muda mrefu waweze kuzoeana na kutengeneza timu ya muda mrefu. Na ukijaribu kukitazama kikosi cha Simba unajaribu kuangalia wachezaji wangapi wenye umri mdogo kulingana na hii programu ambayo kwa hivi sasa Simba wanayoihitaji. Ukimtazama Sale Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye umri mdogo, kwa maana kwamba hiyo itakuwa moja ya project ambayo Simba wataenda kuitengeneza siku za hivi karibuni. Ukimtazama Karabaka nani, ukimtazama Ladack Chasambi naye pia kadhalika ana umri mdogo. Ukimtazama Edwin Balua naye pia ana umri mdogo. Kwa hiyo ukijaribu ukitazama kikosi cha Simba unaona kabisa ni wachezaji wachache wenye umri mdogo, na ndio wao project ya hivi sasa Simba wanahitaji wachezaji wenye umri mdogo. Kwa nini? Wanajaribu kuwakusanya wachezaji wadogo kwa sababu kutaka kutengeneza timu ya muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia watajaribu kuweka rika tofauti tofauti, lakini program iliyokuwa inayohitajika kufanyika kwa hivi sasa kwenye kikosi hiko cha Simba ni kuhitaji kuwachukua wachezaji wenye umri mdogo ili kukitengeneza kikosi cha muda mrefu. Ukiwatazama Karabaka, ukimtazama Edwin Balua pamoja na Chasambi, unajaribu kuangalia umri wao, na kama ukijaribu kukaa nao muda mrefu kwenye kikosi kimoja, na imani ya kwamba utaenda kutengeneza wachezaji wenye kujuana zaidi, unaenda kutengeneza ile double pivot, kwa maana kwamba ni wachezaji mbadala wa kwenda kuipush team. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kwa hivi sasa. Lakini ukiachana hilo tu, hata mchezaji mpya ambaye Simba waliweza kumsajili na siku za hivi karibuni, ambaye ni siku ya Jumanne, Joshua Mutale anatarajia kutua hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba kuja kumaliza taratibu zinazoenda kufanyika. Lakini tu ukiachana hilo, tarehe 29 wanatakiwa waingie katika michuano ya CECAFA ambayo ni Kagame, kwa maana kwamba kina Joshua Mutale ndio itakuwa rasmi sasa kuingia kwenye Klabu hiyo ya Simba, na baada ya hapo kwenda kuweka kambi kwa maana kwamba ni pre-season. Kwa hiyo ukitazama kwa umri wa Joshua Mutale ana umri wa miaka 22. Kwa hiyo project ya Simba inahitaji kuwapata wachezaji wenye umri mdogo kuanzia miaka 25 mpaka 28. La ukimtazama Joshua Mutale ana umri mdogo kwa maana kwamba ana miaka 22. Lakini pia ukiachana na Elia Mpanzu ambaye ni mchezaji wa AC Vita ana umri wa miaka 24. Kwa hiyo ukijaribu kuwatazama wachezaji ambao Simba wanaoenda kuwasajili kwa hivi sasa ni kwa sababu wanahitaji kuitengeneza timu ya muda mrefu. Ukimtazama Sekipo Kuu naye pia kadhalika ana umri wa miaka 25. Kwa hiyo unaenda kwenye idadi ya umri ule ule ambao Simba wanaohitaji kwa hivi sasa kwenda kutengeneza kikosi ambacho kilichokuwa bora zaidi, na ndio maana wanajaribu kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo ili kuja kutengeneza timu ya muda mrefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo wataendelea kuyaacha vile vile, kwa maana kwamba kutakuwa na wachezaji wenye umri mkubwa, kwa maana kwamba ile experience na confidence katika michuano mbalimbali, wao ndio ambao wataenda kuongoza kwa moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini kesho siku ya Jumatatu Simba ndio wataenda kutoa ule mkeka wa wachezaji wangapi ambao wanaotakiwa kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa taarifa ambazo tulizokuwa tumezipata ni kwa baadhi ya wachezaji, Inonga na pia ameweza kuachwa kwa maana kwamba wamefanya biashara kati ya Simba pamoja na FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Kwa hiyo Inonga ataondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, sio kama ameachwa, ni kwa sababu wamejaribu kuchukua maamuzi mengine ya kumuuza Inonga na kujaribu kuchukua fedha ili hizo fedha ziende kusaidia katika maeneo mengine. Lakini Sadio Kanouté Simba wameweza kumtema kwa maana kwamba ile project ya kuhitaji wachezaji wenye umri mdogo, kwa hiyo Sadio Kanouté hatakuwepo katika mipango ya Simba. Lakini pia ukiachana Sadio Kanouté ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Hao ni wachezaji ambao wanaoweza kuachwa, na kesho ndio mkeka wa wachezaji ambao wanaotakiwa kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. La Saido Ntibazonkiza, Baba Jeni bye bye, huyu ni tayari inafahamika kwa maana kwamba mkataba wake ulikuwa umesha malizika. Lakini kwa upande wa golikipa wa klabu ya Simba Ayub Lakred, ni kwa sababu ya maslahi ambayo yeye Ayub amejaribu kuyaweka kati ya uongozi wa Simba pamoja na yeye mwenyewe Ayub Lakred. Lakini miongoni mwa kauli ambazo alizoweza kuzisema Ayub Lakred ni kuhitaji cha fedha milioni 500 ili kuweza kusalia kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Ayub Lakred yeye anahitaji shilingi milioni 500 ili waweze kumbakisha kwenye klabu hiyo ya Simba. Na ukumbuke kwamba walimpa mkataba mwaka mmoja kuihudumia klabu ya Simba, lakini mbali tu na kusajiliwa kwa mwaka mmoja, umeona kazi ambayo aliyokuwa akifanya Ayub Lakred kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini sasa Simba wanajaribu kukaa chini, walijaribu kukaa chini pamoja na Ayub Lakred pamoja na uongozi wa Simba, lakini maamuzi ama msimamo wa Ayub Lakred, yeye anahitaji fedha ya shilingi milioni 500 ili aendelee kusalia kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini Simba kama vile walikuwa na sintofahamu, hawakuweza kumjibu kwenye kikao hiko. Lakini kwa taarifa tu ambazo tulizokuwa nazo, kwa maana kwamba Ayub Lakred naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza kuachwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini hatua za awali ziliweza kufanyika, kwa maana kwamba mazungumzo ya awali, kwa maana kwamba mkataba wako umeshamalizika. Kwa kama mkataba umeshamalizika, basi nini ambacho kinachohitajika kufanyika kwa kipindi hiko? Lakini Ayub yeye amesema kwamba anahitaji kupata shilingi ya milioni 500 ili kuendelea kusalia kwenye mkataba huo ama kwenye klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona. Kwa upande Wa Chota Clatous Chama ni kama vile kulikuwa na sintofahamu kati ya hawa watu wawili, huku Salim Abdallah Try Again Muhene na huku nani Mohamed Dewji, ni kama vile kulikuwa na msigano, huyu anampenda mchezaji huyu na huyu hampendi. Lakini pia kipenzi cha Salimu Abdallah Try Again ni Chota Clatous Chama. Kwa hiyo kwa sababu yeye Try Again ameshajengua na kujiuzulu katika uongozi huo, kwa maana kwamba Chama hatakuwa tena na ule ufalme. Lakini zipo taarifa zingine ambazo zinasema kwa maana kwamba ni miongoni mwa wale wachezaji wasaliti ambao walioweza kutajwa siku za hivi karibuni wana kuigharimu timu au kuihujumu timu, Chama naye pia anajumuishwa katika watu wao. Kumbuke kwamba alishawahi kufungiwa Chama kwa utovu wa nidhamu kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kumwekea kiburi yule aliyekuwa kocha wa viungo wa klabu hiyo ya Simba chini ya kocha Abdul Haki Benchikha pamoja na Nasoro Kapama. Hawa wote waliweza kupewa adhabu na kamati ya maadili katika klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wenye kiburi na ni miongoni mwa wachezaji ambao anajaribu kutengeneza wachezaji wenzie, anajaribu kutengeneza sumu kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa sababu hizo huenda miongoni mwa wachezaji ambao naye pia ataachwa kwa kipindi cha hivi karibuni, basi yeye pia yupo kwenye kikosi hiko cha Simba ambaye naye pia anaenda kuachwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona. Kwa upande wa usajili bado Simba wanaendelea kufuatilia saini ya golikipa wa Coastal Union Lai Katampi, kwa maana kwamba huyu golikipa kulikuwa na taarifa zinaeleza kwa maana kwamba Katampi yeye anahitajika ni kwenye klabu hiyo ya Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo alijaribu kukataa hiyo ofa ya klabu ya Simba kwa maana kwamba kuja kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Katampi amesema kwamba hapana, najaribu kutafuta changamoto zingine na hali ya hewa kwa ujumla, ndio kitu ambacho yeye alichokisema. Uwezekano wa kumpata Katampi ni 60% na 40% huenda Katampi akaondoka kwenye klabu hiyo ya Coastal Union na kuto kujaribu kupokea ile ofa ya klabu hiyo ya Simba. Maswali mengi yalikuwa yanaulizwa sana sana na zaidi ya sana kuhusiana na Air Manula, Aishi Salum Manula, kulikoni, vipi? Kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo, kwa maana kwamba Manula ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kuna taarifa zilikuwa zinasema kwa maana kwamba ataelekea kule Azam ama ataondoka kwenye klabu hiyo ya Azam, ya Simba na ataelekea kwenye mambo mengine nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo, kwa maana kwamba Manula ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini tu sio Simba tu wenyewe amesema hivyo, bali hata yeye mwenyewe Manula amesema kwamba sitaweza kuiacha Simba na imani ya kwamba soka langu linamalizika katika klabu hii hii ya Simba, sitaweza kuondoka, na kama nikiondoka basi nitakuwa nimeshaweza kustaafu katika uchezaji wa mpira wa miguu katika ngazi ya vilabu. Huo mfano tumeuona kwa upande wa pili, kwa maana kwamba John Raphael Bocco naye pia ameweza kustaafu kwa upande wa timu, lakini Simba nao pia wamejaribu kumpa nafasi ya kuwa kocha wa vijana chini ya umri miaka 17. Kwa Manula naye pia amesema hivyo, kama ataondoka kwenye klabu hiyo ya Simba hatoenda kwenye klabu yoyote, bali ataweza kutandika daruga, kwa maana kwamba kustaafu katika kuichezea klabu hiyo ya Simba. Hiyo ndio taarifa ambayo iliyoweza kusalia. Lakini kwa wachezaji ambao Simba mpaka hivi sasa walioweza kukamilisha kwa baadhi ya sajili ni wachezaji takriban wachezaji watano. Mchezaji kwanza ni Steven Mukwala ambaye huyu ni mshambuliaji kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Steven Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maajabu katika uwanja, katika uwezo wa kufunga katika kila mechi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Wako vizuri sana kulitazama goli na kuweza kupata matokeo. Na mchezaji mwingine ambaye mpaka hivi sasa Simba wameweza kukamilisha kwa baadhi ya sajili ni pamoja na Elia Mpanzu, nilikwambia pale mara ya kwanza, raia wa Demokrasia ya Kongo, lakini pia Joshua Mutale. Joshua Mutale maongezi ya mwisho wameshaweza kumalizana, na nilikwambia Jumanne atawasili hapa nchini Tanzania kuja kukamilisha kwa baadhi ya mambo madogo. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na Yusuf Kagoma, huyu ameshaweza kumalizana na klabu hiyo ya Simba. Hii itakuwa ni mara ya pili Simba kufuatilia saini ama kufuatilia huduma ya Yusuf Kagoma, lakini mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa shwari kabisa kwa 100%. Yusuf Kagoma ataenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu wa 2024 na 25. Lakini taarifa zingine juzi kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na Jean Othos Baleke. Huyu ni mwamba ambaye aliyeweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu huu tu. Dirisha dogo la usajili lilipokuwa limenini, yule bwana akajaribu kuondoka, Simba wakajaribu kumtoa kwenye klabu hiyo ya Simba na kuelekea kule nchini Kongo, kwa maana kwamba TP Englebert Mazembe. Lakini Mazembe nao pia wakajaribu kumtoa kwa mkopo kuelekea huko katika mataifa mengine, lakini Baleke amerejea hapa nchini Tanzania. Unaweza ukajiuliza kwa nini amerejea nchini Tanzania na kwa nini hakwenda kule kwao nchini Kongo, lakini zipo taarifa zikieleza kwa maana kwamba Mo amejaribu kumrudisha Baleke kwenye kikosi hiko cha Simba, kwa maana kwamba aende kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Baleke aliondoka ama aliuzwa ama aliondoka katika klabu hiyo ya Simba huku akiwa na magoli 7, magoli 8 ya kufunga, kwa maana kwamba alikuwa na uwezo wa kupachika magoli, lakini kwa sababu hizo Mo amejaribu kumrudisha Baleke kwa maana kwamba aende kutengeneza ile safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa wachezaji, idadi ya wachezaji ni wengi wa kigeni, lakini pia ukienda mbele pale unaenda kuona kabisa wachezaji washambuliaji si chini ya washambuliaji wanne. Kwa hiyo kuna Steven Mukwala ambaye huyu Simba wameshaweza kukamilisha usajili wa Steven Mukwala, lakini pia ukienda kwa upande mwingine kwa Pa Omar Jobe, na pia ni mchezaji wa klabu ya Simba, lakini pia ukienda kwa Fred Kouablan Michael, naye pia ni mchezaji wa Simba, na Baleke ukijaribu kujumlisha unaenda kupata washambuliaji wanne, lakini kwa taarifa za ndani zinaeleza kwa maana kwamba Pa Omar Jobe yeye atakuwa amepewa mkono wa kwaheri kwenye klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo Jobe yeye hatakuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba msimu unaofuata. Kwa hiyo katika ule mkeka ambao wachezaji watakaoenda kuachwa katika msimu unaofuata, basi jina la Pa Omar Jobe hilo lipo katika wino mwekundu. Kwa hiyo Simba kutakuwa na washambuliaji watatu. Unaikumbuka ile Simba ya 2018 2021 kulikuwa na washambuliaji watatu hapa, Chris Kope, Mutshimba Mugalu pamoja na MK14 Meddie Kagere, huku John Raphael Bocco ndio wachezaji ambao waliokuwa wakisafu ile ya ushambuliaji. Kwa hiyo Simba hili swala litaenda kufanyika kwa mara nyingine tena kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba. Hapa kuna Steven Mukwala, kule kuna Fred Michael Kouablan, huku kuna Jean Othos Baleke. Hao ndio wachezaji ambao wapya ambao wataenda kutengeneza ile safu ya ushambuliaji katika msimu unaofuata. Hizo ndizo update ambazo zinazoelekea kufanyika, lakini Simba wanaendelea kusajili kimya kimya. Utaratibu wa kocha ni swala tu la muda. Florent Ibenge ameshaweza kumalizana na Simba. Maswali yalikuwa ni mengi sana, Simba mnasajili tu wachezaji vipi kuhusu kocha? Lakini kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo ndani kabisa kutoka klabu ya Simba ni taarifa za uhakika kabisa zikieleza Florent Ibenge ameshaweza kumalizana na klabu hiyo ya Simba. Ni swala tu la muda, ni swala tu ambalo siku za hivi karibuni litaenda kutangazwa, kwa maana kwamba Ibenge ataenda kuifundisha klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata. Lakini target ya kwanza ilikuwa kwa kocha Alexander Crispin Santos. Huyu ni raia wa Ureno, kwa maana kwamba ni raia wa kule nchini Portugal.
Kwa hiyo hilo dili limeweza kufa. Kwa hiyo dili hilo limeweza kuchukuliwa na Florent Ibenge. Florent Ibenge ana experience kubwa sana katika soka hili la Afrika. Aliweza kuifundisha AS Vita, ilikuwa bora zaidi, si chini ya kina Kazadi, kina Shaban Juma, kina Bangala Yeniki, wote hao walikuwa chini ya Florent Ibenge ambaye alikuwa anaifundisha klabu hiyo ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo. Lakini tu ukiachana na hapo, alishawahi kwenda kuifundisha RS Berkane kutoka kule nchini Morocco na kuipa mafanikio makubwa sana klabu hiyo ya Berkane na kuweza kupata mataji mbalimbali, hususan taji la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambaye bora zaidi Simba wameweza kukamilisha sajili hiyo, na mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa shwari kabisa kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala tu la muda, ni swala ambalo linalotarajiwa kufanyika muda si mrefu. Lakini ukiachana hilo, ni kuhusiana na yule scout ambaye Simba walikuwa wakimtoa hadharani na kusema kwamba huyu ndiye scout wetu wa Simba, ndiye ambaye atakayeenda kutafuta wachezaji wenye vipaji mbalimbali na kuwafanya wachezaji wao kuvutiwa na klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa taarifa za ndani, bwana Mo Dewji ameshaweza kumfuta kazi yule scout wa Simba Janice Medals ambaye pia aliweza kuteuliwa kuwa kama scout wa klabu hiyo ya Simba. Lakini baada ya uongozi mpya kwenye klabu hiyo ya Simba na Mo kuchukua nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, bwana yule Mendes ameweza kufutwa kazi kwa maana kwamba hatakuwepo katika mipango hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni BM News, mpekuzi.com. Ciao.